Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, katika video hii leo nitaonyesha namna gani unaweza ukafanya free hosting and free domain ya kudumu. Sio free hosting and domain labda ya mwaka mmoja ama miaka miwili. Leo nitawaonyesha unaweza ukafanya vipi free domain and hosting. Na hii itawasaidia sana wale ambao wanajifunza, kwa sababu njia ya kutumia free domain and hosting kwa ukweli kibiashara sio njia nzuri, lakini kama unajifunza namna ya kufanya free domain and free hosting, hii ni sehemu yako nzuri kabisa ya kujifunza. Na pia kwa wale ambao wasiofahamu, domain name ni lile jina ambalo unalipata endapo mtu atakusearch mtandaoni kupitia URL, labda juu ya www inayofuata ni domain. Kwa hiyo mfano www.google.com, domain name itakuwa ni google.com. Kwa hiyo wewe mwenyewe unatakiwa uchague jina lako ambalo unakwenda kulifanyia hiyo kazi. Na domain name zipo nyingi. Kuna domain name ambazo zinaishia .com ambayo ni commercial, .net, .org, .tz na nyingine. Na nyingine ziko nyingi sana, kuna thousands of domain. Kwa hiyo leo nitawaonyesha namna gani unaweza ukapata hiyo domain. Na hosting ni ile sehemu ambayo unaipata, ni nafasi ambayo unaipata mtandaoni, ni space ambayo unapewa wewe ili kustore data zako. Kwa hiyo ndo inaitwa hosting. Kwa hiyo kuna njia ambazo unaweza ukatumia local host kwa kompyuta yako, lakini pia unaweza ukaitumia kwa mtandaoni. Leo nitakuonyesha namna gani unaweza kupata hiyo, na kama hujui na ndo sehemu yako ya mwanzo kufahamu nini domain, nini hosting, please stay tuned. Video inayofuata itaonesha namna gani unaweza kutumia hiyo free domain and free hosting pamoja na kuihostia katika website ya WordPress, ambayo WordPress ni kwa sasa duniani ni miongoni mwa content management system inayotumika namba moja kwa website zote za kimataifa. Basi bila ya kupoteza muda wako sana, ningeomba niendelee na zoezi letu. Kwa nitakachokifanya, nitaingia kwenye www.00webhosting kama unavyoona hapa. Hizi za mwanzo ni mazero, usije ukaja ukaandika ooo webhosting.com, haitatokeza. Kwa unachotakiwa kuandika ni mazero matatu webhosting.com, utatokeza katika hii website. Ukisha kumaliza, lakini pia nitaiweka chini kwenye description kwa wale ambao wanataka ku one click, nitakuweka chini kwenye description below. Kwa hiyo hapa nikifika nita sign up, nitumie email nyingine ili nipate kuwaonesha, kwa sababu hii hapa pia kuna stage ambayo watu wengi wanashindwa kuimalizia. Okay. Oh, sorry. Okay. Kwa hiyo hapo utakapoingia, umeona utaambiwa karibu, lakini hutaruhusiwa kuendelea mbele mpaka uverify kwenye email yako. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, uende katika email ya Gmail and then utie account. I think it's this. Okay. Then Gmail. Kwa hiyo usipofanya ninachokifanya mimi, always utaishia hapa. Okay. Ukienda utakuta tayari confirmation email ishatumwa. Kwa hiyo utakuja na uta click, uta verify email yako.
Baada ya kuverify, automatic huku itaondoka kama unavyoona, juu ina load, nataka kuondoka. Subiri, okay, email verified. Kwa hiyo na get start. Ukirudi huku nayo tayari ishakuwa verified na get start. Kwa hiyo hapa kuna maelekezo ambayo utapewa. Kwa hiyo will skip, nita skip, nitatia DF, okay, nitatia mfano wangu, password nitaandika hiyo, then the next. Okay, baada ya hapo automatic nitakuwa tayari nishatengeneza hosting space pamoja na jina. Kwa hiyo domain name yangu itakuwa ni mfano wangu na hosting yangu itakuwa ni hiyo 00 web hosting. Kwa hiyo hapa ninachotakiwa kufanya ni create website, WordPress website. Lakini pia kama ninayo ambayo tayari nishaitengeneza, kama nimetengeneza kwenye localhost, nataka niitie, nitaenda ku upload your existing website. Lakini pia kama nataka nitengeneze kwa kupitia wana website yao ambayo inaitwa us.zyro kama sikosei, nitaingia hapa katika build your website easily. Hii website hii ni ya panga pangua, lakini disadvantage ya hii unashindwa kuhamisha kama kuitengeneza humu. Lakini kutengeneza website una uwezo wa kui backup na kui download, lakini pia kama unayo yako mwenyewe unaweza kutia hii. Njia ambayo nitawaonyesha leo namna gani unatengeneza website katika video ifuatayo ya WordPress ambayo ni familia na dunia nzima kwa sasa inatumika hiyo WordPress website. Kwa hiyo utapitia mwenyewe hii moja moja, lakini mimi nitaenda mbele ili nikuoneshe. Name nitatumia admin na password pia nitatumia admin 2019. No, sorry, okay, it's English na install. Kwa nitakapokuwa nimeinstall itakuwa tayari. Nikimaliza hapo chini itakuwa tayari nisha install WordPress website yangu, na kinachofuata hapo ninachotakiwa kufanya ni kutengeneza website yangu ya WordPress, na naweza nikatengeneza kupitia website hii and then nikai download nikaenda nikai upload katika sehemu nyingine ya WordPress. Ama pia kama nilivyokuonesha, unaweza ukaenda ukaitia katika sehemu kama ile ni existing. Kwa hiyo I wish utakuwa umenielewa na utafuata video yangu inayofuata ili kupata maelekezo zaidi. Ila ushauri wangu, kama huja subscribe, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video, lakini pia upate mwendelezo wa video nyingine kama hizi. Asante sana, ni mimi Abdulatif Kader Musa, administrator wa ZANZICT. Subiri finalize ili tutakapokuja katika video nyingine, mwisho wetu, mwanzo wetu uanzie hapa katika kufinalize. Okay, thank you, and then go to configure your page, ndio itakuwa.